Na baadhi ya watu wakilinganisha uwezo wa Clatous Chota Chama na Aziz Ki, wengine wakisema nani bora kati ya Aziz Ki pamoja na Chama, kile ambacho wakionyesha Chama ameshaonesha tunafahamu, lakini Aziz Ki alivyokuja naanza kuonesha huyu jamaa mbona kama ni hatari.
Unajua Tanzania kwenye mpira wetu kuna eneo moja ambalo watu wameamua kulitengeneza, na binafsi naelewa namna ambavyo wamejaribu kutengeneza hivyo. Hiyo inatokana na mazingira yaliyokuwepo kwa wakati huo. Ni kurejesha msimu wa 2020-21, Yanga walikuwa na mtu anaitwa Tuisila Kisinda, ndio hivyo. Haipo ambayo alikuwa anapewa Tuisila Kisinda, ukimweka kwenye mzani hakuwa na ubora wa kiasi kile, ila timu kama timu ilikuwa inaangalia yani nani tunaweza tukasema huyu hapa ana uwezo wa kusimama na tukaweza kumshindanisha na wachezaji wa upande wa pili, kwa maana upande wa Simba. Wakati huo Simba wana mtu kama Miquissone, wana Chama, Morrison ndo alikuwepo, eneo la ushambuliaji watu wanafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo ile ikawa kuna namna yani unatengenezwa kulinganisha ili kuweza kuonesha kwamba na sisi tuna mtu fulani. Msimu uliopita Fiston Mayele akiwa kwenye kilele cha ufungaji na mbali zaidi aina yake ya ushangiliaji ikiteka taswira kubwa, Simba walikuwa wanatafuta tunaweza tukampeleka nani sokoni, Pape Ousmane Sakho kwa kunyunyiza. Ndio hivyo. Ukija kuangalia yani ile kunyunyiza namna alivyotengenezwa na Mayele, namna ambavyo alivyokuwa anatetema, ulikuwa unaona Mayele ndio ambaye anazidi kwa juu. Pape Ousmane Sakho alikuwa anasubiri mechi ngapi nini ndio aje afunge. Nimeelewa sawa sawa. Kabla hata ya Pablo kuondoka, Pape Ousmane Sakho alikuwa hajafikisha hata mabao matano akiwa na Simba. Lakini ile kuhai, nielewa sawa sawa. Sasa Yanga walisubiri kwa muda mrefu kupata aina ya mtu kama Aziz Ki ambaye kwa namna ambavyo wanavyocheza, ukirejea kipindi kilichopita huku nyuma, Chama ndio alikuwa top. Yaani hakukuwa na mchezaji ambaye unaweza ukamsema alikuwa anafika kwa Chama. Ilijaribu Faisal pia watu wakimlinganisha na Chama ili kuona namna gani ambavyo labda wanatengeneza ule uwiano. Lakini kwa Yanga safari hii wamepata aina ya mchezaji ambaye yupo kwenye ile daraja ambalo Clatous Chota Chama yupo. Tofauti kubwa inakuja ni kwamba watu sasa wamejaribu kumshusha Chama na kuonyesha kwamba Aziz Ki yuko top kuliko Clatous Chota Chama. Unawapima kwenye maeneo gani? Kama unawapima kwa numbers kwenye ngao ya jamii, Chama alipiga pasi ya bao, moja bao zuri sana, na Aziz Ki alifanya hivyo. Maana yake mchango wao kwenye mechi ulikuwa unakaribiana kwenye kutengeneza nafasi, timu ikapata bao. Lakini mbali zaidi, labda Aziz Ki timu yake ilinufaika kwa matokeo ya ushindi kwenye mchezo. Unakuja unafanya comparison kwenye nini? Kwenye mechi za ligi. Aziz Ki mchezo wa ligi wa Yanga wa kwanza hakuwa bora kwa kutengeneza nafasi, labda timu imeweza kufunga. Ukiangalia bao la kwanza la Yanga limetokana na ile nafikiri kwenye foul ile mpira ukadunda kuokoa wakafunga. Bao la pili limetokana na mpira wa kona, Morrison akitengeneza nafasi hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa hakukuwa na mchango kwenye kutengeneza pasi ya bao ama kufunga kutoka kwa Aziz Ki. Unarejea kwenye mechi ya Simba unamwona Clatous Chama, bao la kwanza mpira wa madhambi amesababisha yeye madhambi. Bao la pili ametoa pasi ya bao, bao la tatu amefunga yeye. Kwa hiyo ukitengeneza kwenye numbers unaona kabisa bado Chama yupo kwenye ile daraja ambalo aliwahi kuwepo, na Aziz Ki ndio kwanza amefika kwenye ligi. Ukitoa tu hizo nyakati za huko nyuma ambazo labda wakati Chama yupo Aziz Ki hakuwepo, hivi zitu ambazo zimeanza sasa hivi unaona kwa numbers Chama amekuwa yuko mbele zaidi ya Aziz Ki. Kwa hiyo mimi naamini tumepata nafasi ya kushuhudia wachezaji bora wakiwa wote kwa pamoja kwenye timu mbili tofauti. Yanga wame struggle sana kupata mchezaji mwenye daraja la Aziz Ki kwenye ile nafasi ya namba 10 kwa kipindi kirefu sana, na inawezekana kwenye miaka ya hivi karibuni hawakuwahi kuwa nayo. Waliwahi kuwa na namba 10 ambao walikuwa wanacheza labda basic zaidi kama kina Ngoma, yani aina yao ya uchezaji tofauti na Aziz Ki kulingana na ufundi kwanza, kwenye spidi, kwenye uwezo wa kufikiria, lakini pia kwenye ubunifu, lakini pia hata kwenye kutake risk. Aziz Ki ana uwezo wa kutake risk, yani kuichukua hatari. Wamekuja wawili watatu, ana uwezo huo. Unaweza kuangalia mechi dhidi ya Simba na Kanuti, namna ambavyo walikutana na Zahma katika eneo la katikati, lakini rejea hata pia mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, angalia namna ambavyo alivyokuwa anafanywa madhambi. Lakini ukienda mbali zaidi ya mechi dhidi ya Vipers zilitoka kadi mbili za njano zote zikitokana na yeye. Kwa hiyo Chama spidi yake sio kubwa, lakini work rate yake kichwani, uwezo wake wa kiakili kichwani ni mkubwa kutokana na namna ambavyo ana uwezo wa kusoma mchezo. Inawezekana akawa hana kasi akiupata mpira, lakini ana uwezo wa kufikiri zaidi na akaufikisha mpira sehemu ambayo inahitajika. Kwa hiyo sioni haja ya kuonyesha kwamba Chama anashusha, na kama anashushwa basi anashushwa kwa misingi gani? Kwa numbers unaona kabisa Chama yuko mbali dhidi ya Aziz Ki, lakini bado kuna muda wa kusubiri kuona Aziz Ki kitu gani ambacho anakuja kukionyesha, wakati huku nyuma tukiwa tumeshashuhudia makubwa ya Chama si tu kwenye NBC Premier League bali hata kwenye michezo ya kimataifa.
Kwa hiyo kikubwa Aziz Ki anachotakiwa kufanya ni kuonesha na kuweka records na numbers ili kuona yes kwamba hapa
Watu wanachokizungumza kweli wapo sahihi, lakini kwa mechi hizi mbili ambazo wamecheza mpaka sasa hivi unaona kabisa Yanga wamepata aina ya mtu ambaye hawakuwahi kuwa naye katika ligi. Kwa hiyo zitakapotokea labda mechi dhidi ya Azam, na pia kwa kweli itakuwa kwa Mkapa, itakuwa ina taswira tofauti. So far mechi ya kwanza wamecheza wakiwa ushirika Moshi, na hata mechi ya pili watacheza pale pale, labda mazingira ya uwanja pia, kwa sababu ndio hata kitu ambacho Chama kimekuwa kikimsumbua sana. Simba wakienda kucheza mechi nje ya kwa Mkapa, unazitafuta hizo mechi kwa kuzihesabu sana. Labda ni mechi dhidi ya Coastal Union ambao waliibuka na ushindi wa mabao 7-0, ndio mechi ambayo Chama alionekana, na hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ipo kwa Simba, Boko anafunga mabao 3. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba waliitawala kweli kweli, na ndio Chama akaonekana. Tofauti na hapo, mechi za mikoani Chama unamtafuta, lakini akija kwa Mkapa unamuona shughuli yake. Kwa hiyo inawezekana pia hata Aziz Ki naye amekutana na kesi ya namna hiyo, labda tusubiri mchezo unaofuata nini ambacho atakuwa nacho, lakini mimi naamini tumepata fursa ya kushuhudia wachezaji bora, na hii pia inawezekana ikaongeza hata hamasa kwa Chama akiona namna ambavyo wenzake wanacheza, akiangalia Aziz Ki anapocheza kabisa, safari hii kwenye hili eneo kweli nimepata mshindani wa karibu. Lakini kusema unamshusha Chama wakati tayari ameshafanya mabalaa huko nyuma, na hata msimu huu tu kwa numbers unaona amemwacha Aziz Ki mbali sana.